Peleke watazamaji katika kaunti ya Nakuru, katika mji wa Naivasha, eneo la Hell's Gate. Tutakumbuka mtazamaji, kumetokea maafa asubuhi hii ambapo zaidi ya watu sita wanaripotiwa kupoteza maisha kutokana na mafuriko ya ghafla katika eneo hilo la kitalii. Kennedy Mureithi yuko katika eneo hilo. Kennedy, kama unanipata, labda mpaka sasa tunajua nini kutoka huko?
Naam, Harith, kwamba Salim, swali ni kwamba tumeweza kupata ama taarifa ambazo zinatufikia kwa sasa hivi ni kwamba mwili wa saba ambao haukuwa umepatikana umepatikana muda mfupi uliopita, na kwa sasa hivi kuna baadhi ya maafisa wa kutoka Kenya Red Cross na maafisa wa polisi ambao wameenda katika eneo hilo ili kupata iwapo ama kudhibitisha iwapo ni ukweli kuwa mwili huo umepatikana. Lakini tangu jana ambapo shughuli hii iliporipotiwa mwendo wa saa 10 ni kwamba kumekuwa na shughuli za kutafuta hiyo, na hadi sasa asubuhi walikuwa wamepata mili sita, na mili yenyewe ambayo imeweza kuidhibitisha. Mili ambayo iko hapa nyuma yangu ni kwamba ni mili tano. Mili yenyewe ni mili ya kutoka kwamba ama kuna watu ambao wanatoka katika jamii ya Wahindi na ndio walikuwa wamefika hapa katika shughuli ya utalii, na yalipowafika haya hakuna budi ila kujaribu tu kuona iwapo ni vipi ambavyo wataweza kung'amua na kuendelea na maisha. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba kunao ambao wamefika pale na wamekuwa wakithibitisha mili ambayo imepatikana ni mili ya nani ama ni nani, na wanasaidiana sana vizuri sana na maafisa kutoka KWS, maafisa kutoka kitengo cha polisi na pia maafisa kutoka Red Cross ambao kwa sasa hivi wameweza kutafuta maneno ama ni vipi ama ni kung'amua ni yapi ambayo yaliyotendeka, na tunajuzwa kwamba jana mwendo wa saa 8 ama saa 7 hivi walikuwa wamefika katika eneo hili la Hell's Gate wakiwa na nia ya kujua ni yepi ambayo yanatendeka katika eneo hili, kwani ni miongoni mwa mbuga za wanyama ambazo tuko nazo hapa nchini. Na wote baada ya kufika katika eneo hilo ambalo kwa sasa hivi tunafahamishwa linaitwa Satan's Bedroom ama chumba cha kulala cha shetani, ndipo haya yaliyowakumba, na maji yalitoka na kuleta mili yao zaidi ya kilomita 20 pale ambapo mili hii imepatikana, na maji haya yanafika katika eneo hili, na si mkasa tu wa kwanza, kuna mkasa sawia na huu ambao ulitendeka mwaka wa 2012. Na shughuli kama hii ni tumepata kuzungumza na wakazi wa eneo hili, na wanasema ama wanatoa lawama kwa baadhi ya watu ambao wameingia katika eneo hili na wanakata miti kwa minajili ya kupata makaa. Pia kuna shirika la KenGen ambalo pia limelaumiwa kwa pakubwa, huku wakazi wakisema kuwa kuna maji ambayo yanaachiliwa katika eneo hilo, lakini ni taarifa ambayo hatujaweza kuthibitisha, kwani hapo baadaye tutaweza kutafuta watu hawa wa KenGen. Hapa hivi tunaye mmoja ambaye alihusika na shughuli ya uokoaji. Je, unaitwa nani na shughuli hii mlianzisha mwendo wa saa ngapi hivi?
Kwa majina mimi naitwa Michael Wainaina, mkaaji wa Naivasha. Huwa tunashirikiana na waokoaji wa Red Cross. Kuna mmoja alikuwa nipiga simu kutoka Nakuru, mimi niko na gari nikamchukua. Na kusema ukweli nifuata tufike katika eneo hili tuko hapa. Tumepitia mahali mingi, hata mahali mengine hakuna barabara. So kuko na shida kubwa sana hata uokoaji. Hata kama watu ungejua amepewa na maji sahihi haungeweza kuokoa. Because njia zenye siko ni njia zenye siko kwa hatari sana. Tena kuna mabonde na milima. So tungeomba kwa ombi langu au maoni yangu, ningeomba kama kunawezekana hii shirika la KWS, manake hapa tunahitaji wageni wengi leo na hata na kesho siku zijazo, sababu ya kizazi kijazo, waweze kuchukua hata kama ni video waje wataweka hapo, ama na kiwasiliano wenye wataweka embe yenyewe. Kuna mtu anakaa huko, akiona mvua inakuja ataweza kuhalifu wale watu wako katika mule ndani waweze kuondoka, ama wako wawe na ndege iko tayari, mvua ikinyesha wataweza kuja kuokoa watu haraka. Maana wasipofanya na hivyo, hii kitendo lazima itashuhudiwa mara kwa mara, manake maisha ukiingia hapo hata network hakuna, lakini wakiweza kuleta zile mitambo zao za nguvu tutaweza okoa watu wengi, sababu ukiangalia wenye wameangamia ni vijana wadogo sana, wenye wako wanategemewa na jamii na kwa taifa kwa jumla. So ni hatari sana, tunaomboleza sana hata kama tujahusika nao kwa vile, lakini binadamu kama mimi na mwingine. So kitu yangu ni kutuma rambirambi kwa familia zao, Mungu awajalie awape nguvu katika hii hali ngumu sana ya maombolezo.
Naam, lakini katika shughuli yako ya uokoaji ambayo unasema ulianza hapo awali, ni kwamba umeona changamoto zipi kando na kuwekwa kwa mitambo hiyo ya mawasiliano ambayo huenda ikiwekwa labda kama ulivyosema ni kwamba kutakuwa na ama watu watapata kujuzwa. Ni changamoto zipi ambazo umeona katika barabara hiyo yote, kwani Ambacho tunajua kwa sasa hivi ni kwamba miili yao ilisombwa na maji na kuletwa katika eneo hili. Changamoto zipi zingine ambazo umeona?
Changamoto yenye iko ni barabara. Ifari mahali yakija mahali inakuja sasa ndio tupate hizi maiti zimepatikana. Maji imesambaratika. Inachukua eneo kubwa sana, takriban kilomita kama 20 hivyo utambara. So hata kujua mahali inachukua muda mwingi sana. Wewe unakuta mtu amefunikwa ni nywele tu inaonekana, mwingine ni mkono inaonekana. So hata kuchumbua vile vile tumechukua muda sasa, sababu tulikuwa ni fire kuchumbua wenye tulifika kitambo. Lakini sasa tumetumia mikono na vijiti yenye tumepata karibu. Yeah.
Na pia naona kuna mwingine hapa ambaye atatuzungumzia. Je, ulihusika katika shughuli hii ya uokoaji na unaitwa nani?
Kwa majina yangu ni Isaac Sananka Alshishi, nimetoka sehemu ya Hell's Gate pale Olomayana. Jana kitu saa 10 ndio tukapata hii maneno. Tulijaribu kukimbia juu mimi ni mmoja wa guide pale. Nilikaa hapo kungoja watu wote watoke, nikapata kuna wale bado wamebaki ndani, na hapo hapo ndio tukachukua hatua, tukajaribu kwenda kuangalia, tukawapata wamebebwa na maji. Tukaanza kuwafuata tangu ya jana saa 10 hadi saa hii. Sisi hatujalala nyumbani, sisi ndio tumepata hizo mwili zote zimepatikana hapa kutoka saa 12 tulikuwa hapa. Jana saa 6 ya usiku tumekuwa hapa na vijana 14 ambayo ni guide pale, na tulijaribu zile tunaweza tukapate hizo mwili, na ya mwisho saa hii imeanza kupatikana, ambayo tulikuwa tunarudi kwenda kutafuta imepatikana, iko hapa. So tunaona ni kama tumejaliwa, tumepata zote.
Lakini wewe kama unasema kuwa wewe ni guide katika eneo hili, ni changamoto zipi ambazo mnapitia? Ama je, kama kisa kama hicho ambacho kilitendeka jana huenda kingeepukika iwapo masuala fulani fulani yangefanywa?
Ya kitu ya kwanza, unajua pale Hell's Gate hakuna network hapo ndani ya Gorges. So ni ina shida sana kwa sababu hatutaweza kupata mawasiliano na wale wako ndani. So kenye sisi tunapitia pale, mtu akiwa pale ndani hawezi ukawasiliana na yeye, na pia kuna shida ya hizo maji, maji mingi ziko pale ndani kutoka Olkaria 5 mahali hizo kampuni zimekata mitaro zinaanguka, maji yote inaanguka pale ndani ya Gorges. So kuna shida mingi ya maji pale.
Naam, ndio taarifa tu sawale ambazo tunazipata kwa sasa hivi, na kwamba pia tunajuzwa kuwa si wanadamu tu ambao walipoteza maisha yao, kwani kuna baadhi ya mifugo ambao pia walisombwa na maji haya hapo jana, kwani kuna ng'ombe na kondoo kadhaa ambao hadi sasa bado hawajapatikana, ama wengine wamepatikana baada ya kufariki, wengine walipata kuokolewa, na ni taarifa tu ambazo tunaweza kuzipata, lakini kwa sasa hivi tumethibitishiwa kama tunavyozungumza ni kwamba mwili wa saba umepatikana. Kwa hivyo miili yote ambayo iliripotiwa kupotea hapo jana, ama watu wote ambao waliripotiwa kupotea hapo jana, miili yao imepatikana. Kwa sasa hivi tu hapa nyuma yetu ni kwamba tumeona baadhi ya Wakenya ambao walipoteza wapendwa wao wamefika na wanajaribu kuthibitisha miili ambayo tayari imeshapatikana, na wanasaidiana zaidi na askari ama na maafisa ambao katika eneo hili kuwajuza tu ni mwili wa nani, miaka yake ni ipi na mafungamano yao na yao ni yepi. Kwa hivyo tu tunaendelea kupata taarifa na tutakujuza taarifa zaidi katika taarifa zetu za saa 7, kwani tutakuwa katika eneo hili na tunasubiri usemi kutoka kwa kinara ama kiongozi wa operesheni hii katika eneo hili.